Ichangamkie mambo yaweze kwenda vizuri. Mwayombo, kuna kitu nawaza. FADLU DAVIS amekaa na Simba kwa msimu wote uliopita na amecheza pia na Yanga, maana yake anawafahamu vizuri.
Yeah. Yeah. Ndio.
Romain Folz amekuwa kocha mpya pale Yanga kwa sasa hivi, maana yake Yanga ndo kwanza anaanza nayo, lakini pia Simba yenyewe bado tunasema haifahamu vile. Wewe unaona nini hapa?
Hata Hamdi Miloud alikuja akiwa haifahamu Simba akaipiga.
Mwayombo. Yaani ujamaa huyu.
Issue ni kwamba FADLU DAVIS ni mteja mtiifu wa, sio niseme kibonde, sio nitumie neno lipi, ni kibonde mtiifu wa Yanga FADLU DAVIS, yeah?
Kibonde.
Kwa sababu tangu anatua Tanzania msimu mmoja umeisha, amekutana na Yanga katika michezo mitatu.
Ndio.
Mchezo wa kwanza alifungwa bao 1-0. Katika ni mchezo ambao ulikuwa ni wa ngao ya hisani, hata mashabiki wa Simba wenyewe walifurahi kama unakumbuka. Wanaona bwana timu inakuja vizuri. Mchezo wa pili alifungwa bao 1-0.
Ndio.
Lawama zote alipewa Kayoko kutokana na makosa ambayo aliyafanya. Haya, mchezo wa tatu akapigwa 2-0, wazungu wanasema huo hatuchezi.
Hatuchezi.
Akafungwa 2-0 na bado watu hawakumwataki yeye. Huu mchezo wa nne kwa upande wake na utakuwa ni wa sita kama Simba atapoteza. Amini nakwambia, FADLU DAVIS akipigwa na Yanga kwenye hii mechi
Ndio.
Anaondoka.
sio ataondoka. Yaani mashabiki kwa mpira wetu ulivyo, mashabiki na watu yes, atakuwa na maswali ya kujibu na watu watapunguza imani kwake.
Ana maswali ya kujibu.
Lakini mi bado Mwayombo kwa sababu gani? Unaona mwakilishi yuko amepiga yeye sasa mambo kwa ushahidi. Halo?
Ni lazima hii mechi ashinde kivyovyote vile, yani do or die.
Ndio.
Nilikuwa namuuliza ina maana watamfukuza?
Hawezi kumfukuza nimekwambia, ila watapunguza imani kwake. Unajua mashabiki na
FADLU anakosa gani? Kwa sababu kama unakumbuka alivyokuja alisema anajenga timu na mashabiki wakawa na imani ya kujenga timu, lakini walivyokuwa wanaona wanapiga Mashujaa, wanampiga KMC, ubingwa tunautaka.
Yes.
Wakaingia shirikisho ile amna amna huyu hapa, amna amna huyu hapa, fainali hii hapa, ubingwa tunautaka. Ubingwa umekosekana, lakini kocha lengo lake ni kujenga timu. Timu hiyo ambayo alisema anaijenga, msimu mmoja imebomolewa. Msimu huu unategemea ataweza kujenga tena ndani ya muda mfupi na kupata mafanikio?
Simba haijabomoka, Simba haijabomoka.
Sio ameondoka wachezaji muhimu.
Hapana, nani muhimu?
Mohamed Hussein,
Of course wachezaji hao wawili Mohamed Hussein na Fabrice Ngoma.
Ngoma,
Hawa wachezaji walikuwa wanaingia na kutoka.
Shemaloni,
Yaani uwezo kusema alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba. Mtu kama Fabrice Ngoma alikuwa asipokuwepo uwanjani, unaona ni pengo kweli. Yaani ulikuwa unaona kabisa Simba wana struggle. Lakini kuna wakati pia upande wa Mohamed Hussein, Valentino alikuwepo pale, alikuwa anaweza anacheza vile vile. Umeona? Kwa hiyo mimi ukiniambia, wewe ungeniambia ameondoka labda Ahoua, ameondoka Mpanzu, tungesema Simba imebomoka. Simba haijabomoka hivyo kama watu wanavyozungumza.
Mavambo.
Ni sawa sawa, sio mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba.
Sio walikuwa wanacheza lakini.
Yaani leo hii kocha wa Simba leo hii hawezi akaulizwa akasema anajenga timu tena, no. Timu anayo tayari. Ndio maana nimekwambia hivi, narudia tena. Msimu uliopita alikuwa kibonde wa Gamondi, alipigwa mechi mbili. Alipopigwa na Gamondi tunasema bwana, kwanza yeye ndo alikuwa anaanza kuwa kocha mkuu kipindi kile. Alikutana na kocha mwenye uzoefu kuliko yeye. Akaja kupigwa na Hamdi Miloud. Hamdi Miloud naye ni kwenye uzoefu wa soka la Afrika ni mzoefu kuliko yeye. Saizi amepewa saizi yake. Tena yeye ana uzoefu kuliko huyu kocha wa Yanga wa saizi, Romain Folz. Sasa ikionekana na mbinu za Romain Folz amezishindwa, hajatoboa. Sawa bana Tom, Uncle Tom. Asipotoboa, mimi nakwambia akifungwa hii mechi na Yanga, maneno yataanza kuwa mengi. Kwa sababu watu wanaanza, hatuna kocha hapa. Sijui nini. Mpira wa Tanzania ndio ipo hivyo.
Na
Na wewe unaamini Simba atamfunga Yanga?
Hilo nitakujibu kesho nikiwa nimevaa ile nani.
unajua Rehema, kuna kitu kimoja. Kama nitakuwa sijamnukuu vibaya kocha Fadlu, kuna kipindi alisema nimekuta wachezaji ambao wamesajiliwa wengi hawaendani na mfumo wake, ni wengi wengine hawafahamu.
Ni kweli kabisa.
Sajili ambao wanafanya sasa hivi hasa kwa wachezaji hawa wa nje,
Amesajili yeye.
yeye ambao yeye anaamini wanafiti, na ambaye analetewa anaenda kufanya majaribio, kwa hiyo hana sababu kwa muda huu.
Ndio. Sawa, dakika ni 45 na mimi nataka tuufunge mjadala huu kwa sababu tuna muda mrefu sana kuendelea kujadili kile ambacho kipo, lakini pia kuona namna gani ambavyo mchezo wa dabi ya Kariakoo unakwenda kuwa na tunafahamu upande wao. Kabla tujaenda mbali sana, Unajua nimeshtuka sana eh. Simba sasa hivi si wako kwenye hiyo mchezo wa kirafiki.
Nini Isa?
Nimeangalia kwenye peji yao Kibu Dennis amevaa beji ya unahodha.
Amevaa kitambaa?
Kabisa tena.
Mimi kwa upande wangu anastahili.
Bi bwana.
Mimi anastahili kuwa nahodha.
Kibu.
Sasa si fighter, unajua yule mtoto fighter sana. Kwanza anatamani kwenda kufika mbali, sasa akiwa nahodha pale atashawishi hata wale vijana wadogo wa kwenye kikosi cha Simba wale. Wakipata platform ya kuonekana Simba, watamani kucheza nje, watamani kucheza Marekani, Ulaya, Asia, ili tupate vijana wengi zaidi nje huko. Yes. Wao ni kama inalipa hiyo. Kibu anafaa kuwa nahodha wa Simba bwana.
Wewe bora ungempa Soa kavaa.
Jonathan Sowah.
Soa si striker magoli.
Mtu anawakita wenzake muda wote anakasirika, unaweza kumpa nahodha?
Si mambo kwani Cannavaro alikuwa afanyaje hayo mambo? Sasa alikuwa anapiga watu viwiko anapewa kadi
Hapana.
Sasa Isa, tatizo la Soa moja, wenzake wakikosea atakuwa anapiga ngumi.
nyekundu.
Anapiga ngumi.
Yaani timu
Unajua ukimpa kitambaa atabadilika.
Amekuwa Antonio Conte.
kwamba mpe mtoto akulelee.
Atabadilika.
Unajua sometimes yule mkorofi unaweza ukampa kitambaa alafu weze amini ndo akawa smart. Unajua hata mtoto mtundu siku zote mara nyingi unamkuta ndo anakubeba kimasomaso.
Anabadilika.
Wewe nani alikwambia monitor anakuwa yule mwenye fujo darasani?
Mbona ipo sana hiyo?
Kaka hiyo ipo.
Hiyo ipo. Mbona anapewa mtu.
Kwa sababu unasikia ngoja ni hapana, siku zote unajua monitor akiwa mkorofi anaongea na wale wakorofi wenzake, bwana wanangu nisikilizeni, msipige kelele.
Hiyo shule mkuu labda awe huyu.
Sasa tulieni.
Wewe.
Labda kama ungekuwa hujasoma mashule ya majeshi. Mashule ya majeshi unakuta mwalimu pale sergeant, afisa usu anakuambia bwana wewe ndio utakuwa monitor wangu. Kwa sababu anajua kabisa anakuwa na amani. Lakini tukirudi katika hii issue, hata kama unakumbuka Mwinyi Zahera alimpa kitambaa Ibrahim Ajibu Migomba.
Migomba.
Ibra alikuwa anatajwa na sifa tofauti tofauti.
Hasa ajibu si alipewa kwa sababu ya uwezo kiwanjani. Kibu amepewa kwa sababu ya nini?
Licha kwani Kibu ana uwezo? Kibu uwezo anao.
Labda kama kuzuia huko sawa.
Hapana, unajua tunatakiwa tujiulize kitu kimoja. Kitu ambacho kilichopo, kama mtu ana uwezo, kwa nini kila kocha anayekuja anampa nafasi? Issue ni moja. Kibu anakupa vitu viwili. Ana uwezo wa kupush team na ana uwezo wa kuja kukaba.
Ndio. Kupush timu na kukaba.
Hiyo ndio inayomsaidia. Kocha yoyote anapenda winga ambaye anaweza kupeleka mashambulizi na kukaba. Sasa wewe ukipa kwenye mpira unatembea, maana yake huku nyuma unabaki wangapi?
Kuna vitu viwili, majukumu na wajibu.
Ya, sema
Kama winga, majukumu yake kwenye final third anapaswa kuwa hatari.
Sahihi.
Kuzuia ni wajibu wa kila mchezaji.
Sahihi.
The first defender in football is the attacker. Kwamba defender wa kwanza kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni mshambuliaji, tunaanza kufanya pressing kuanzia juu. And the first attacker in football is defender. Tunaanza kufanyia build up kutoka chini, kwamba mshambuliaji wa kwanza kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni hao walinzi pamoja na defensive midfield ambao wanafanya build up kutokea chini.
Ndio.
Kwa hiyo je, kwenye wajibu wako wewe kama Ali ambaye ni winga unautimiza pase?
Ndio. Ali?
nadhani kuna namna ambavyo watu wanapata makapteni na kila timu ina utaratibu wake wa kupata captain. Kwa baadhi ya timu, kwa mfano Real Madrid, captain ni yule ambaye amehudumu kwa muda mrefu kwenye club. Yeye ndo anakwenda kuwa captain. Tumeshuhudia kina Marcelo, Kenzaki, mpaka saa hizi enzi za Dani Carvajal ndio captain kwa kuwa ni mchezaji ambaye amehudumu kwa muda mrefu. Alafu kuna timu ambazo wao wanachagua captain kwa kupiga kura, kwa maana kwamba wachezaji wanakaa wanasema tunatafuta kiongozi wetu atakuwa nani. Kuna baadhi ya timu zinafanya hivyo, wanakwenda kumchagua captain. Kuna sehemu nyingine mwalimu tu anatoa option, bana mimi kiongozi wangu atakuwa huyu. Sehemu nyingine ambako na imekuwa kwa karibuni imekuwa hivyo, ni mchezaji ambaye ana talent kubwa ndiye ambaye anakwenda kuwa kiongozi. Tumeshuhudia wachezaji ambao hawana haiba za uongozi, lakini kutokana na performance yao ndani ya uwanja wamekwenda kuwa viongozi.
Ndio.
Tunazungumza Lionel Messi, sio mchezaji ambaye ana haiba ya uongozi kwa maana kwa captain, lakini Argentina amekuwa captain kwa sababu gani? Kwa kuwa ile quality yake ambayo yuko nayo. Tumeshuhudia hiyo pia kwa Neymar Junior dos Santos, hana haiba ya uongozi, lakini walimpa kwa sababu tu ya quality yake. Anaweza kuwahamasisha wenzake kwa sababu ya ubora wake ndani ya uwanja, lakini kwenye eneo la kuzungumza na mwamuzi, kwenye eneo la kuweza kuzungumza na wachezaji wenzake, sio mchezaji ambaye ana hiyo sifa. Na hicho ndicho ambacho kimepelekea yeye kuweza kupata unahodha. Kwa hiyo kwa FADLU DAVIS, na nikikiangalia kikosi cha Simba ambacho kimeanza leo, unaweza kuona kwamba mchezaji ambaye ni senior kwenye kikosi cha Simba alikuwa ni Kibu Dennis, that's why amekwenda kumpa unahodha kuweza kukiongoza kikosi cha Simba kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Senior kwa maana gani?
Mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba.
Ndani ya hapo sawa, tuko
Yeah.
Dakika zimebakia 4 kabla ya kufika majira ya saa 1 dakika 30, muda ambao ndo draw yetu kubwa kutoka hapa Sports Venue inakwenda kuchezeshwa.
pamoja ya.